Mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia kwenye chombo na huduma hii ya umoja wetu wa makanisa yetu, mimi ni mwenyekiti. Amen. Hebu twende moja kwa moja sasa. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3, na tutasoma mistari mingi kidogo. Hebu utasoma, utaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 pale. Kuna neno ambalo Mungu amenipa, tamani tukajifunze jioni ya leo katika kusanyiko hili. Hebu naomba mmoja apewe maiki anisomee pale.
Matendo ya Mitume,
Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 10.
mstari. Neno la Mungu linasema, kwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali,
Ndiyo neno. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni kwa mamaye,
Na mtu mmoja alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye,
alichukuliwa na watu
akachukuliwa na watu,
ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu
ndiyo wakawa wanamuweka katika mlango wa hekalu kila siku, ndiyo
uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
ili aombe sadaka kwa watu wanaoingia ndani.
Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni,
Mtu huyo alipowaona Petro na Yohana wakiwa wanaingia, aliomba apewe sadaka.
aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawatazama akitarajia kupata kitu kutoka kwao.
Lakini Petro akasema,
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua.
Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake
Mara nyayo zake na vifundo vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akiwa anarukaruka na kumtukuza Mungu.
vikatiwa nguvu, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote walimuona akienda
Watu wote waliomuona akienda akimsifu Mungu.
akimsifu Mungu. Mstari wa 10 na wa mwisho, wakamtambua kuwa ni yeye
Mstari wa 10 ndio wakamtambua kuwa ni yeye, wakajawa na mshangao,
aliyekuwa akiketi na wao, wakastaajabia mambo yale yaliyopata.
wakastaajabia mambo yale yaliyotokea.
Amen.
Amen. Baba mtakatifu, mtakatifu Jehova, ninakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Baba, asante kwa watoto wako wazuri hao. Baba Mungu, umewakusanya mahali hapa, mfalme wa amani. Nami ninakuomba ukawahudumie sawa sawa na maneno yako, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikilize kwa muda mchache. Ninao ujumbe ambao Mungu amenipa, unasema waliokutangulia hawatakukuta pale walipokuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliokutangulia hawatakukuta pale ambapo walikuacha. Inawezekana kwenye maisha yako wako waliokutangulia katika mambo mbalimbali. Nami jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe huu kwamba waliokutangulia hawatakukuta pale walipokuacha. Neno la Mungu tumejifunza, tumeona habari za mtu mmoja ambaye alizaliwa akiwa kiwete, na Biblia inaeleza mtu huyu kwa miaka mingi sana alikuwa katika hali ya ulemavu, alikuwa hajiwezi lolote. Na Biblia inasema palikuwa na watu, Biblia haijawataja majina yao, walikuwa wanamchukua wanampeleka kwenye mlango wa kanisa, wakitarajia ya kwamba wale watakaokuwa wanaingia, wale wenye moyo safi, wale ambao wanabariki wahitaji, basi aweze kubarikiwa. Sikiliza nikwambie, wewe usikiliza, kwamba wale waliokutangulia pale walipokuacha hawatakukuta. Bwana atakutoa, Bwana atakusogeza mbele. Bwana Yesu Sana. Sikiliza nikwambie, neno linasema yule kiwete alipochukuliwa akaenda akawekwa kwenye mlango, na baada ya kuwekwa kwenye mlango akawa anaomba sadaka, akawa anaomba kwamba mtu mwenye chochote ili aweze kumsaidia. Na wakati ule wamemleta, yalikuwa ni masaa ya ibada. Inawezekana waliomleta walitambua kabisa kwamba haya masaa watu wanaingia ibadani, inawezekana atapata chochote ambacho kitamsaidia katika maisha yake. Sikiliza nikwambie, neno linasema ya kwamba akiwa amekaa kwenye mlango, akiwa anatarajia kupokea sadaka, kupokea zawadi kutoka kwa wale wanaoingia na kutoka katika hema la Bwana. Siku hiyo ikawa ni siku ya tofauti sana. Mungu aliandaa muujiza kwa ajili yake. Mungu aliandaa majibu kwa shida yake. Mungu aliandaa majibu. Yule kiwete ametulia, wale waliomleta wameshaondoka, yuko anatarajia kupokea kwamba zawadi na vitu vingine kutoka kwa wale watu ambao walikuwa wanaingia katika hekalu. Bwana tusaidie sana. Lakini siku ile Mungu alikuwa ameandaa kwamba Mungu alikuwa ameandaa muujiza wake. Alipomuona Petro anafika, alipomuona Yohana anafika, na vile walivyokuwa wanaenda ibadani, inawezekana walivaa suti kama ya kwangu, wakiwa wanameremeta, wako wanaenda hekaluni, akatarajia ya kwamba hapa ninaweza nikapata fedha, ninaweza nikapata kila kitu cha thamani. Tena hawa ni watumishi wa Mungu, tena wanahubiri, inawezekana hawa wakatenda vikubwa. Na walipowaona Petro na Yohana, yule kiwete alipokaa pale akatarajia kupokea vikubwa kutoka kwao. Sikiliza nikwambie, Petro aliposogea wakamtazama kile kiwete, wakaona ya kwamba shida yake sio fedha, shida yake sio mali, shida yake sio utajiri, shida yake ni kupata uzima, shida yake ni Bwana kumuinua tena, shida yake ni Bwana kumtoa pale alipo. Bwana tusaidie sana. Nataka nikwambie jioni ya leo, wale waliokuacha hawatakukuta pale. Bwana tusaidie sana. Walipokuacha pale hawatakukuta pale. Iko neema ya Bwana itakuinua, iko neema ya Kristo itakutoa hapo. Bwana tusaidie sana. Tunaona walipofika wakashangaa, akasema tutazame. Akawatazama akitarajia kuona eza wanaingiza mfukoni au wanatoa ka 10,000 au 20,000 kwamba umwambie Bwana sasa ikusaidie. Petro akasema ya kwamba hakika ninakuambia ya kwamba hapa hatuna fedha wala hatuna kitu chochote, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Tulicho nacho jioni ya leo ndicho tutakachokupa. Biblia inasema ya kwamba wakamwambia tutazame. Yule kiwete akawatazama, akawa anawaangalia akijua ya kwamba anaingiza mfukoni, anatoa chochote, anatoa kasalio kokote ili aweze kumpa. Wakamwambia sasa, tulicho nacho sisi tunakutangazia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hebu inuka uende, hebu inuka uende, kiwete ukuachie, magonjwa yatoweke. Ndipo Biblia inasema saa ile ile yule kiwete akaanza kuinuka, akaona miguu yake imetiwa nguvu, akashangilia. Na baada ya pale akurudi nyumbani, akaingia hekaluni, akaenda kumwabudu Mungu, akaenda kumwazimisha Mungu. Wale watu walioko kanisani wakashangaa. Bwana tusaidie sana. Wakawa wanashangaa kwamba huyu sasa au wako mapacha, huyu si ndo tuliyomwacha kule nje, huyu si ndo tuliyomwacha, huyu si ndiye ombaomba alikuwa amekaa nje, ni mlemavu. Sikiliza nikuambie jioni ya leo, huyu Yesu uliyemwamini, huyu Yesu uliyempokea, yeye hatakuacha pale walipokuacha, wale waliokutangulia hawatakukuta. Sikiliza nikuambie, baada ya yule kiwete kuingia kanisani, akaanza kumwazimisha Mungu. Bwana apewe sifa. Akasifu pamoja na watakatifu. Wale watu wakashangaa, wakasema ni yule yule ama ni mwingine? Sikiliza nikwambie, Bwana akikutendea jambo watu watashangaa.
Watu wataulizana maswali kwamba ni yule yule ambaye ametendewa. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokutangulia hawatakukuta pale walipokuacha. Nanielewa? Punga mkono wako namna hii. Waliokuacha hawatakukuta pale. Sikiliza nikwambie, walimwacha yule kiwete yuko kwenye mlango, lakini walipowatangulia wakati wanatoka wakatoka wote. Mungu alikuwa amemfungua. Nawe jioni ya leo, Mungu huyu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Hatakuacha kwenye tabu yako, hatakuacha kwenye shida yako, lazima atakusaidia, maana yeye ni mwaminifu, yeye anatenda, alitenda na atatenda. Yeye ni Mungu ya yale yasiyowezekana kwa wanadamu. Sikiliza nikwambie, yule kiwete miaka ya kutosha alikuweko pale, lakini alikuwa hajapokea uzima. Lakini Biblia inasema ile siku yule kiwete akapata majibu ya shida yake. Bwana akamtokea, Bwana akamsaidia. Wale waliomwacha pale nje, wale waliomtelekeza pale nje, hawakumtangulia kutoka. Bwana akamwinua, akaingia ndani, akasifu pamoja nao, na wakati wa kutoka akukaa pale, akatoka anarudi, anaenda nyumbani. Bwana amemtendea, Bwana amemkumbuka, Bwana amemtendea. Nami nataka niseme jioni ya leo, iko faida, iko raha ya kumjua huyu Yesu ambaye ukimwamini akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hautataabika, hatakuacha. Hata kama ndugu na jamaa watakuwa wamekukimbia, hata kama mume wako atakuwa amekufukuza, hata kama rafiki zako watakutenga, yeye ni mtenda miujiza, yeye ni mwingi wa huruma, atakusaidia. Pigie Yesu makofi mazuri. Simama kwa miguu yako.